Nikasoma chuo kikuu Mzumbe, digrii ya pili ya mahusiano ya kimataifa nimesoma chuo kikuu Dodoma, digrii ya tatu ya usuluhishi na upatanishi wa migogoro nimesoma chuo cha Dr. Salim Mohamed Salim. Huyo ndio Abdalla Saidi Kirungu. Ndugu zangu wana Ulanga, kwa nini tumchague Abdalla Saidi Kirungu? Nina kauli mbiu inayosema kusema na kutenda. CCM oye!
Oye!
CCM safi!
Safi!
Amefanya nini Abdalla Saidi Kirungu kabla hii nafasi anayoiomba? Jambo la kwanza, mwaka 2022 tarehe 23 mwezi wa 5, siku ya Jumatatu, nikiwa Dodoma, nilimwendea waziri mwenye dhamana wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Nikamwambia Mheshimiwa Bashungwa, kwenye orodha ya x-ray zilizotoka halmashauri ya wilaya ya Ulanga haimo, nisaidie na ndugu masikini wanatoka Ketaketa mpaka kutafuta huduma St. Francis ni mbali. Akaniambia, Kirungu, na matatizo mangapi? Nikamwambia na jambo moja tu. Baada ya mwezi mmoja na nusu x-ray ikawa imeletwa Ulanga, inatumika haitumiki, hiyo ni swala jingine. CCM oye! Mbali na hivyo, Kirungu nimesaidia ujenzi wa kanisa Lupiro mifuko 50. Kirungu nimetengeneza uwanja wa shule ya msingi Mbasa kwa ajili ya kuchezea watoto. Kirungu nimechangia ujenzi wa msikiti wa wilaya mifuko 100. Kirungu nimechangia ujenzi wa makazi ya mapadri wazee mifuko 100. Abdalla Kirungu nimechangia ujenzi wa kanisa Mwaya mifuko 50. Kirungu nimechangia ujenzi wa shule mpya sekondari Gombe mifuko 50. Kirungu nimechangia ujenzi wa msikiti Rupia mifuko 50. Lakini kwa sababu natoka Ketaketa, kata ya Ketaketa ilikuwa na miezi 7 ina umeme. Ndugu zangu, wananchi wale walikuwa wanahitaji fidia kutoka serikalini. Gharama walioitaka ya jumla ilikuwa milioni 9,800,000, lakini mimi nikawaomba, nikawaambia mimi sio serikali, naomba niwalipe hela ya kula mimi na familia yangu.
Nakusikia.
Ni wakakubali, nikawalipa milioni 4,800,000.
Shikamoo.
Leo wananchi wa kata ya Ketaketa wana umeme.
Nakusikia, ongea.
CCM oye! Jamani, mimi nasema natosha katika nafasi hii. Kwa nini natosha? Mimi nimekuwa mshirika wa siasa za marehemu Salina Kombani kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015, nikamchukua Goodluck Mlinga 2015 20. Muulizeni Salim Alaudini Hasham mwaka 2020 tarehe 13 mwezi wa 8 Kilombero Mbega, ananiomba Abdalla Kirungu nimsaidie kampeni, nikawa sehemu ya timu ya Salimu Almas kuwa mbunge wa Ulanga. Kirungu anaijua Ulanga ipi? Ulanga ina vijiji 59, vitongoji 220, kata 21, tarafa 4, matawi 119 CCM, wakazi 238,456 kwa mujibu wa sensa ya Ulanga ya taifa ya mwaka 2022. CCM oye! Kazi mbunge, kazi ya mbunge sio kujenga barabara, kazi ya mbunge sio kupeleka vifusi, kazi ya mbunge ni kuisimamia na kuishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mkataba ndoa hii hapa, ilani ya CCM 25-30. Tukumbuke ilani ya CCM mwaka 2020-25 ilitaka barabara kutoka Ifakara kuja Mahenge yenye urefu wa kilomita 67 ingejengwa kwa lami, lakini leo tunavyozungumza hakuna mkandarasi site, hakuna mobilization of resources. Maana yake nini? Tumepigwa 3-0. Serikali ya CCM oye! Nataka niwapige sindano iwaingie. CCM oye! Serikali ya CCM kupitia ilani ya 25-30 msaafu huu hapa imeirudisha barabara ya kutoka Ifakara kuja Mahenge yenye urefu wa kilomita 67. Fungua ukurasa wa 11. Safari hii tuseme kipele kimepata mkunaji, lazima CCM oye! Safi! Ndugu zangu wana Ulanga, uongozi haujaharibika. Wana Ulanga niwaambie watu wa Mama Samia, uongozi haujaharibika. Vijana wenu nina digrii 3, lakini maana majaribio si ndio testi. Testi huwa haizidi masaa 3.
Gani wana Ulanga mnaifanya miaka 5? Hakuna tesi ya namna hii duniani, tukatae. Leo kwa nini Ulanga hiyo masikini? Ulanga tuna maji, Ulanga tuna madini, tuna ardhi yenye rutuba, tuna wanyama. Tujiulize, hizo rasilimali zina mchango gani kwenye pato la halmashauri? CCM oye! Asije akawaletea mtu matrekta akawaletea sijui amechonga barabara. Sio kazi za mbunge. Kazi za mbunge ni mbili tu, kuisimamia na kuishauri serikali. Mimi nipeni dhamana kwenda kuwasimamia nyinyi na kuishauri serikali yangu, serikali ambayo nimeitumikia kwa miaka 25. Leo nakuja kuomba ufunguo kwenda kuiishi nyumba ambayo nimeishi miaka 25. Hebu niwaulize katika akili ya kawaida, kuna chumba kwenye ile nyumba nitakuwa sikijui? Kwa sababu ili upate maendeleo unahitaji vitu viwili. Kwanza useme kwa maarifa. Ukisema kwa maarifa lazima uwe na elimu. Ndugu yenu na degree 3, mnaweza mkanibeza kwamba sijasoma? Haya, ili upate ile keki ya taifa unatakiwa uwe na connection. Connection hainunuliwi. Connection inajengwa kwenye maisha yako. Namna gani? Wengine umekutana nao chuo kikuu, wengine umekutana nao sekondari, wengine umekutana nao makazini. Hiyo ndio connection. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Lakini mimi nimetembea katika nchi mbalimbali duniani kwa kuwa mwanadiplomasia. Sijawahi kuona maendeleo ya jamii yanaletwa na mtu huyu kwa pesa zake za mfukoni. Hakuna kitu hicho, msidanganywe. Mtu kama ana pesa na pesa zake na familia yake. Watu wafanya biashara, nikupe wewe milioni 1, mimi unanipa shilingi ngapi? Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Akina mama mpiganira.